Za sekondari toka tuanze Januari mpaka sasa tuna watoto wa kike waliopata mimba watoto 34. Na kwa shule za msingi mpaka sasa toka tuanze mwaka huu mpaka hivi ninavyozungumza sasa tuna wanafunzi 13 waliopata ujauzito. Nini projection sasa endapo tatizo hili halitachukuliwa hatua za makusudi? Kama tatizo hili halitachukuliwa hatua za makusudi, kwa mfano nikienda upande wa sekondari, miaka 5 ijayo tutakuwa tumewapoteza watoto 170. Miaka 10 ijayo tutakuwa tumepoteza watoto 340. Na kwa shule za msingi projection maana yake miaka 5 ijayo tutakuwa tumepoteza watoto 65. Na miaka 10 ijayo tutakuwa tumepoteza watoto 130. Endapo tatizo hili hatutachukua hatua za makusudi za kuona namna gani tunadhibiti tatizo hili. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, siku zote tunapokuwa tunazungumzia tatizo la ujauzito, wakati fulani naenda sambamba na tatizo la utoro katika shule zetu za msingi na shule za sekondari. Na kimsingi udhibiti wa tatizo la mimba pia unakwenda sambamba sana na udhibiti wa tatizo la utoro, kwa sababu kuna mahali changamoto inawezekana pia inajitokeza kwenye upande wa utoro pale ambapo watoto wanakuwa hawaji shuleni au hawajitokezi shuleni mara kwa mara. Lakini kipekee nichukue fursa hii pia kushukuru kwa baadhi ya watendaji wa kata na watendaji wa vijiji pamoja na maafisa elimu kata ambao kipekee wamekuwa wanashughulikia tatizo hili kwa kina na taarifa zao wamekuwa wanazifikisha kwenye vyombo vya kisheria, aidha mahakamani au polisi, kwa ajili ya hatua mbalimbali kuchukuliwa. Hao kipekee naomba niwashukuru sana.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.